Yes, mambo vipi? Kutana na Piskali, dada mmoja mrembo, mzuri sana. Jina lake anaitwa Zuri. Ukimwona kwa nje lazima utamani kuishi maisha yake, kwa sababu anaishi maisha mazuri na ya gharama sana. Yaani ananyonga gari kali, kapanga kwenye apartment kali sana, na ana kazi moja inayomlipa mshahara mkubwa fresh kabisa. Ila huwezi amini, ukiingia ndani ya maisha ya Zuri ndio utajua yale yote ni feki. Gari yake ni mbovu sana, kila siku iko kwa fundi, yani chombo ya fundi. Apartment anayoishi hajaweza kulipia kodi, yani mpaka sasa hivi anadaiwa kodi. Hata kazi anayofanya muda wowote anaweza kufukuzwa kuanzia sasa. Ni hatari. Zuri na marafiki zake wanne, yani Tami, Lara, Adesuwa na Ladun, wanapambana juu chini kuhakikisha wanatoboa na wanakamilisha ndoto zao kubwa maishani. Bana, kwenye mfululizo huu kuna mafunzo makubwa sana ya kujifunza kwenye mzigo huu. Utaona jinsi gani wadada wanaingia kwenye madeni bila mpangilio, wanavyotumia pesa vibaya, wanavyotunza pesa na jinsi mwanamke mwenye akili akipata pesa anazifanyia kazi gani. Maana hii ni episode ya kwanza na hii ni 4FLiX. Sasa twenzetu. Nikuchukue nikupeleke moja kwa moja ofisini ambapo ndo mzigo unapoanzia. Ofisini hapa tunamkuta dada mmoja anaitwa Lara ambaye pia ni rafiki yake Zuri. Yeye ni boss lady, yani bosi wa kampuni fulani hivi. Lara kupitia mitandao ya kijamii anakutana na taarifa kwamba mpenzi wa rafiki yake Zuri anaitwa Olumide anataka kuoa. Anashangaa sana, anaamua kuwavutia waya mashosti zake kuwapa ubuyu. Si unajua, anavuta waya kwa Adesuwa. Adesuwa yeye ni mwanasheria na wakati huo yupo kwenye kesi ya mirathi, anasimamia wateja wake. Inabidi atoke nje kupokea simu. Kule anapewa ubuyu na Lara. Adesuwa anashangaa sana, sema muda ule inakuwa ni issue. Anasema sawa sawa, tuwasiliane kwenye grupu nikimaliza hapa, sawa? Anakata simu, anarudi zake ndani kuendelea na kesi. Nikuchukue nikupeleke kwa dada mmoja anaitwa Ladun. Ladun pia yeye ni best yake Zuri. Ladun ni mzuri na ni mrembo kinoma. Yeye ni mke wa mtu. Shida yake ni mvivu sana na hapendi kabisa kufanya kazi. Hata gym trainer hapa anamshangaa Ladun baada ya uzito wake kuongezeka badala ya kupungua licha ya mazoezi makali aliyopewa. Noma sana. Tutoke hapo nikukutanishe na dada mmoja mrembo, pisikali nyingine inaitwa Tami. Yeye ni mbunifu wa mitindo, yani fashion designer. Hata mteja wake hapa analisifia gauni alilotengenezewa, analisifia na kusema atawakomesha wadada wote wa mjini siku atakapolivaa. Na wakati akiendelea kujaribisha, mteja wake Tami kupita katika mitandao ya kijamii anakutana na taarifa kwamba Olumide anataka kuoa. Emuona Olumide sani kamvalisha pete mchumba wake. Tami kusikia hivyo anapigwa na butwa, naye anataka kuona kinachojiri. Anaonyeshwa pale, anabakiwa na kigugumizi tu. Wote wanne wanapata taarifa kwamba mpenzi wa rafiki yao, yani Olumide, anataka kuoa. Wanapigiana simu kwenye group kudiskasi. Wanamwonea huruma sana rafiki yao Zuri, ambaye kwa muda huo yeye alikuwa yuko safarini anarudi kutoka likizo. Anapenda sana kuspendi na vacation. Wote wanne wanakwepa kumfikishia taarifa Zuri. Tami yeye hataki kabisa kumharibia siku rafiki yake Zuri. Baada ya mazungumzo, Tami anaamua tu kumpigia simu Zuri. Zuri yuko kwenye gari ndo amefika, na wakati Tami anampigia simu, Zuri tayari ameshafahamu kwamba Olumide mpenzi wake anataka kuoa. Zuri analalamika sana akiwa kwenye gari. Unajua nini Tami, nitakupigia baadaye. Kwa nini? Nataka niende kwake. Zuri anakata simu moja kwa moja anaenda kwa mchizi Olumide bila hata kufika kwake. Wakati huo mchizi Olumide yuko zake geto na mpenzi wake mpya. Zuri anapiga simu akiwa nje. Olumide anaamka anaenda kufungua mlango. Zuri huyo hapa. Zuri, umerudi? Zuri analalamika kwa hisia sana na kwa hasira. Zuri, tafadhali punguza sauti, mchumba wangu yuko ndani, tafadhali. Olumide anazidi kumtuliza na anazidi kusema, mimi nilijua sisi ni marafiki tu. Zuri kusikia hivyo hasira zinamkamata na anaondoka kwa hasira na kwa huzuni sana. Baada ya hapo akiwa kwenye gari anaelekea nyumbani, anawapigia simu mashosti zake kuwapa taarifa na stori nzima jinsi ilivyokuwa. Baada ya kuonana na Olumide, wote wanampa pole Zuri. Zuri analia kwa sababu wamekuwa mapenzini na Olumide kwa muda wa miaka miwili. Pole sana Zuri. Jamani, mimi sitaki kabisa kuliongelea hili. Baada ya hapo wanaagana pale. Huku ndani Olumide yuko na mpenzi wake kitandani, wanaongea. Mchumba wake Olumide anamuuliza swali Olumide kuhusu kukutana na ndugu zake na kutambulishana. Olumide anajibu, mimi wasipendi sana kuharakisha mambo na hata kuoa mimi bado bado sana. Wakati huo Olumide yuko na huyu mrembo mwingine kwa muda wa miezi 20 sasa. Baada ya hapo Olumide akachukua simu akaingia TikTok, then akaanza kucheki video. Olumide ni kucheka sana, dada anamwangalia, sema ndo hivyo atafanyaje?
Zuri moja kwa moja anafika zake nyumbani. Gari hii hapa imefika nyumbani. Kafunguliwa geti, kaingia mpaka ndani. Anapokelewa vizuri sana na mlinzi wake. Madam, karibu sana. Mlinzi wa Zuri ni yule jamaa ambaye anapenda kuongea na utani mwingi. Anamtania pale, sema Zuri amechoka. Amechoka lakini pia ana hasira kinoma. Anapokelewa mizigo na anaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, mlinzi anachomoa simu, anavuta waya kwa baba mwenye nyumba. Mzee, mzee, ni mimi hapa. Madam Zuri amefika sasa hivi, ndo kaingia ndani. Haya mzee. Mlinzi anakata simu. Kumbe mlinzi alipewa jukumu la kumwangalia Zuri, akifika tu pale ampigie simu baba mwenye nyumba. Kesho yake asubuhi, Zuri akiwa zake ndani ametulia, ameshindwa hadi kutoka. Anashangaa mlango unagongwa, anaenda kwa kunyata kinoma, hafungui mlango, anasimama. Baba mwenye nyumba kafika, anasikia sauti tu ya baba mwenye nyumba akiwa anaongea kule nje. Fungua mlango, kodi yangu mimi nataka, na najua uko ndani humo, hutaki tu kufungua, la sivyo usitoke humo ndani. Zuri yuko ndani kimya kama vile hayupo. Kidogo Zuri anapokea simu kutoka kwa Tami, rafiki yake. Tami alikuwa anamsalimia tu na kujua ameamkaje. Zuri analalamika na kusema sijaenda hata kazini, anaogopa baba mwenye nyumba atamuona. Tami anasema sasa si ulipe kodi, mbona una mshahara mkubwa sana? Zuri anasema mnipumzishe, nimetoka zangu likizo, nimetuliza zangu akili, nimefika tu kila mtu anaanza kunidai. Fundi wa gari langu kila siku ananipigia simu nikalichukue gari langu, huyu baba mwenye nyumba naye ananidai, nimechoka jamani. Zuri anakata simu na rudi zake ndani. Wakati huo Tami anasubiri usafiri akitokea ofisini kwenda zake nyumbani. Mara mchizi mmoja anatokea, jina lake anaitwa Bobby, anajitambulisha. Tami naye anajitambulisha. Bobby anaona mrembo amesimama, anaanza kumsifia sana. Jamaa anataka namba ya simu. Tami anakuwa mgumu. Jamaa anasema sikiliza, kama hutaki kunipa namba ya simu nipe basi namba ya akaunti ya benki yako, nikusifie tu uzuri wako. Tami anagoma. Baada ya muda gari kali na kuja kupaki pale, na Bobby kama anataka kuingia kwenye gari. Tami kuona vile inabidi ajirahisishe kwa mchizi na anakubali kutoa namba. Mchizi anachukua 07 faster na anaingia kwenye gari, anamwambia tawasiliana. Huyo jamaa ananyonga gari anasepa. Wakati huo Tami anaona ni kama zari linataka kumwangukia hivi. Siku hii hapa Zuri yuko zake kwenye gari yake ameshachukua kutoka kwa fundi na yuko pale filling station anajaza mafuta aweze kufika kazini. Kamaliza kujaza mafuta, wakati huo Olumide anampigia simu, kampotezea. Kuwasha gari, gari haiwaki. Kaanza kulalamika, kabidi aende kuiangalia. Kwenda kuiangalia hajui ataanzie wapi kuiangalia gari. Mchizi mmoja handsome hivi akaona mrembo anahangaika, kwenda kwa Zuri anataka kumsaidia mrembo ajue shida ni nini. Zuri kampotezea, mara akawa mkali, kamfukuza kaka wa watu. Hata kuongea neno mchizi hajaongea. Mdogo mdogo inabidi arudi zake kwenye gari atulie. Zuri kuingia ndani kamvutia waya fundi wake, kaanza kumlalamikia. Anaitwa Mr. Sunday. Fundi Sunday, gari yangu imezingua kabisa, niko hapa Enyo filling station, njoo wewe na vijana wako. Bidada ikabidi achape mguu moja kwa moja mpaka ofisini, ndo kafika ofisini. Baada ya muda Zuri anapokea ujumbe mfupi kutoka kwa fundi wake Sunday, anaambiwa kuna kama 500,000 inahitajika ili kutibu gari yake kabisa. Zuri wakati huo yeye hana pesa, inabidi ampigie simu kuhakikisha. Sunday ndo anasema ndo hivyo madam. Zuri amechanganyikiwa, inabidi ampigie Tami. Tami anamshangaa, anamwambia sikiliza, kwani wewe huna hela? Zuri anasema mimi sina hela jamani. Siku inakuwa siku mbaya sana kwa Zuri, hata ufanyaji kazi wake unakuwa sio mzuri. Anafanya uwasilishaji wa taarifa pale kazini, lakini mambo anayoongea hayaeleweki. Mabosi wanamshangaa tu, mara wanaanza kumkashifu. Zuri anatumbua macho tu. Baada ya hapo bosi wake Zuri inabidi amwite Zuri ofisini, anaanza kumfokea na kumwambia hujafanya kazi nzuri, sisi tunakulipa mshahara ili ufanye kazi nzuri, lakini hata uelewi. Sasa hii ni mara ya mwisho, hili ni onyo la mwisho, ukirudia tena kazi huna. Na hapa kuanzia sasa hivi uko kwenye probation, uko kwenye matazamio, kosa moja umeondoka kazini. Zuri anazidi kushangaa na anaingiwa na uoga. Akiwa anatoka nje, anaingia jamaa mmoja yule aliyemfukuza wakati uko filling station pale, tutaelewa tu. Siku hiyo usiku nyumbani kwake kwa Zuri, baba mwenye nyumba amesala, ni kuchukua vitu vya Zuri na kuvitupa na mfukuza Zuri atoke nyumbani kwake, maana hajalipa kodi. Zuri ni kupiga mayowe na kuomba msamaha kwamba atalipa kodi. Baba mwenye nyumba anamwambia sikiliza, kama unataka ulipe kodi na uendelee kukaa hapa, unipe nilambe asali. Zuri kusikia hivyo anaona haya mambo sasa yamekuwa magumu. Baba mwenye nyumba tayari kashakolea kwa Zuri, hata kodi yako itapotea ghafla kama mzimu vile. Zuri anaona hapana. Baba mwenye nyumba akiwa anazidi kumsogelea Zuri anaamka kutoka kitandani, kumbe alikuwa anaota. Madeni mabaya sana. Anachukua notebook na pen, anaanza kuweka listi ya sehemu ambazo anaweza kapata pesa. Wa kwanza akamweka mama yake, wa pili kaeka rafiki zake, wa tatu akamweka shetani, wa nne akamweka Efosa. Baada ya kufikiria vizuri akamfuta Efosa, akamzungushia shetani. Tutamuelewa shetani ni nani.
Toke hapo twende kwa boss lady Lara. Yuko na mdogo wake anaitwa Yemi. Yemi yeye hataki sasa kwenda shule. Anajiona amekuwa na anataka aende kucheza mpira. Anataka kabisa aache shule. Lara kusikia vile anakuwa mbogo, anakuwa mkali, anamtukana sana mdogo wake na anamwambia nimefanya kazi juu chini ili uhakikishe wewe unakuwa na maisha mazuri. Nimekusomesha ili wewe uwe na maisha mazuri. Afu naletea habari za kutaka kuacha shule tukacheze mpira. Sasa fanya hivi, utoke humu ndani kwangu uende kwa mama yako huko kijijini akakusaidia na kukusapoti kwenye ndoto yako kucheza mpira. Mimi kwangu usiniletee habari nyekundu, nyeusi na za blue. Umenisikia? Yemi anazidi kumpandishia dada yake, anasema mimi nilijua tu lazima utaniambia hivyo. Madogo kama hawa kinachofuata ni vibao tu. Na Lara ndio alichokifanya hapa. Kamchapa vibao mdogo wake then kamfukuza. Toka humu ndani, nenda kwa mamako huko huko kakusaidie kucheza mpira. Umenielewa? Yemi huyo hapo kakasirika kisela, huyo kaondoka zake. Wakati huo Zuri yuko zake ofisini, anapokea simu kutoka kwa mama yake. Kama bahati tu, mama yake wakati huo yuko kwa jirani yake, amekuja kumpongeza jirani yake baada ya kupata mjukuu wa 4. Baada ya Zuri kupokea simu, mama yake Zuri anaanza kumwambia Zuri kwamba apate mme na yeye waje washerekee kupata mjukuu pale. Anampa na simu jirani yake aweze kumsalimia. Zuri ni kutoa salamu, jirani naye anasisitiza, Zuri upate mme upate mtoto, tuje tumsalimie na mama yako. Jamani binti yangu uolewe. Zuri anasema hivi karibuni, Mungu akibariki. Sema ndo hivyo, vijana wenyewe hawaeleweki. Baada ya hapo Zuri anaanza kumwagia shida mama yake. Anamwambia mama, mimi na shida. Mama yake anasema una mimba? Hapana mama, sio mimba. Mimi na shida, sina hela. Una shida na hela? Mimi nilikwambia olewa ili upate mtu wa kuhudumia. Sasa hiyo hela ni shilingi ngapi? Mama, mimi nahitaji 500,000. Mama kuambiwa 500,000 ikabidi ashtuke sana, ni hela kubwa. Anamwambia Zuri, 500,000 mimi naitolea wapi? Mimi nijua hata ni 50,000. Mimi sina hiyo hela. Zuri anamwambia da, basi mama haina shida, nimetoka safari sasa hivi tu sina hela na kila sehemu nadaiwa. Mama Zuri anamwambia upate mwanaume wa kuoa ili uweze kuhudumiwa. Zuri anaona mama yake sasa anakuwa mieyusho. Anamwambia basi mama, nashukuru, tutawasiliana baadaye. Anakata simu, anaenda kukaa kwenye deski lake, anachukua peni, anaangalia kwenye listi ya watu kupata pesa, anafuta jina la mama. Muda kidogo anaingia jamaa mmoja anaitwa Tejiri, ni mfanyakazi mwenzake Zuri. Sema huwa anaongea ongea na Zuri huwaga mpendi kabisa umchizi. Amefika pale Tejiri anamwambia mimi nimekuja kukupa mchongo. Huu mchongo ni wa kutengeneza pesa. Zuri inabidi kumsikiliza kidogo. Sema Tejiri anamwambia huu mchongo mimi nikikupa wewe ukishaupokea unaenda kwa watu watano, unatangaza hiyo habari na wewe ndio utakuwa unapata mafao zaidi ya wale wengine. Kadiri watu wanavyozidi kuwa wengi kupitia wale wateja wako uliowatangazia, wewe ndio unapata pesa zaidi. Zuri anaona huyu ni mieyusho, anamwambia sasa sikiliza, geuka nyuma, tembea mbele, fungua mlango utoke. Tejiri ana mind, anamwambia ni kuna watu wengine wajinga sana, hawataki baraka kabisa, wanataka tu kuhangaikia pesa kila siku, wanahangaika na jua mpaka wanakufa. Tejiri huyo anaondoka zake. Zuri akiwa ametulia, muda si mrefu Olumide anamchapia simu. Zuri leo anaamua ampokee simu, anapokea simu, anaweka sikioni. Olumide anamwambia sikiliza Zuri, naomba tuonane please, naomba tuonane. Zuri kwa hasira na hataki kupotezewa muda, anamwambia sikiliza, tukikutana leo utaniacha mimi nipumzike, si ndio? Haya, saa 1 jioni tutakutana na nitakwambia sehemu gani. Zuri anakata simu. Olumide anataka kuongea, simu imekatwa, imeisha hiyo. Tutoke hapo twende kwa Ladun. Ladun wakati huo yuko shopping pale, anachagua magauni. Kidogo mume wake anampigia simu, anaitwa Bode. Kuweka sikioni, Bode anasema uko wapi? Mimi niko shopping. Bode kusikia yuko shopping anaanza kumlaumu. Anaambia sikiliza mama, mimi nimepokea simu kutoka kwa watu wa benki. Wananiambia umetumia milioni 3 wiki iliyopita. Ulitumia kwa ajili ya nini? Nilitumia kwa ajili ya shopping. Shopping milioni 3 mama, hatuendi hivyo. Sio vizuri kabisa. Bode anamlalamikia mke wake kwa matumizi mabaya ya pesa. Ladun yeye anasema sikiliza, kwani hutaki mimi nitumie hela zako? Hutaki? Hata kama unatumia lakini sio hivyo. Mimi wananipigia simu wananisumbua, hata kama tuna hela lakini hutakiwi kutumia hizo pesa, zinaweza zikaisha. Ladun yeye hataki kuelewa. Alikuwa ameshaanza kurudisha magauni asiyachukue, sema baada ya kufikiria akasema hapana. Wakati huo Zuri yuko pale ofisini anafikiria, akaona hapana, rafiki zake sio watu wa kuomba hela. Kwa hiyo akawafuta kwenye ile listi ya watu walikuwa wanataka kuomba hela. Jioni saa 1 imefika na Zuri yuko tayari pale kwenda kuonana na Olumide. Olumide ameshafika sehemu ya tukio. Zuri anafika pale, wanasalimiana. Zuri hataki kuitikia salamu, anauliza nini umeniitia? Olumide anaanza kumwambia sikiliza Zuri, mimi nataka tuweke mambo sawa tu. Zuri kusikia hivyo anaanza kumlalamikia Olumide. Anamlalamikia sana kwa sababu amempotezea muda na angemwambia tu kama kuna mtu mwingine angejikata mapema. Olumide anamwambia sikiliza, nisingeweza kufanya hivi kwa sababu yule mtu nimekuwa naye muda mrefu sana, kwa sababu baba yake na babangu wanafanya kazi pamoja, tulikuwa ni family friends, kwa nilishindwa nikwambieje.
Mimi naomba tuweke mambo sawa. Zuri hataki kuelewa. Wakiwa wanaendelea kupiga story pale, baba mwenye nyumba anampigia simu Zuri. Zuri hataki kupokea simu. Olumide akimwambia, Zuri anasema huyu ni baba mwenye nyumba, ananidai tu hela ya kodi na mimi sasa hivi sina. Mimi nitakupa pesa umpelekee. Zuri kusikia hivyo anamwambia sikiliza, uwe na maisha mema ya ndoa, usinipe hela zako, tunza, alafu poteza namba yangu, yani futa namba yangu. Zuri huyo anaamua kuondoka zake. Siku inayofuata jioni ni siku akakutana marafiki wanne, Lara, Tami, Adesuwa pamoja na Zuri. Ladun hajafika, wanamuulizia lakini bidada hajafika. Stori zinaendelea pale. Tami kabidi atoe siri ya Zuri kwa rafiki zake, akasema jamani, sikilizeni, hivi mnajua Zuri kwamba ameishiwa pesa? Wote wanashangaa, wanashindwa kuelewa Zuri ameishiwaje pesa na wakati yeye analipwa mshahara mkubwa sana. Adesuwa anawaambia jamani, sikilizeni, huu sio muda wa kumsema rafiki yetu, huu ni muda wa kuangalia namna gani ya kumsaidia rafiki yetu jamani. Tami anasema yeye hana pesa na hawezi kumwomba mpenzi wake pesa ili aje ampe Zuri. Wakimwangalia Lara, Lara ndo kwanza anakata nyama ili aweze kula, hataki kabisa kujihusisha na shida za Zuri. Walivyomuuliza Lara, Lara akasema hapana, haiwezekani. Kwanza tuambie, inawezekanaje kuwa hana pesa na wakati yeye mshahara wake ni mkubwa sana? Mimi siwezi kukusaidia kwa sababu inaonekana unatumia pesa vibaya. Mimi siwezi kukusaidia rafiki yangu. Episode ya kwanza inaishia hapa. Original episode ya kwanza ya series, link yake nimeweka chini hapo kwenye description box au kwenye comment ya kwanza kabisa. Na huu mzigo unaitwa The Smart Money Woman. Mpaka kwenye episode ya pili, chao.